Nadhani mara nyingi tumesikia taarifa zinazohusu mchezaji wa Azam FC Feisal Salum Feitoto kutimka katika klabu hiyo, na zimekuwa zinapamba moto kwelikweli kila uchao ya kwamba Feisal na Azam mambo yamemalizika na sasa hivi anakwenda katika timu moja ambayo ipo katika viunga vya Kariakoo. Tumezisikia stori hizo, zimekuwa nyingi sana. Mashabiki wa Simba wanazungumza, lakini pia watu wa Azam baadhi wanazungumza, watu wa Young Africans wanazungumza, wachambuzi na wanamichezo Tanzania kwa asilimia kubwa wanaizungumza swala hilo, kila mmoja akiongea kwa aina yake ya kwamba Feisal anaondoka katika timu hiyo yenye maskani yake pale Chamazi Mbande. Sasa leo tumekutana na wanafamilia wa Azam, yani wanafamilia wa Bakhresa. Wao wenyewe wamefunguka na kuthibitisha hicho kitu ambacho kinaelezwa kuhusiana na Feitoto kutimka katika timu hiyo yenye maskani yake pale Mbande Chamazi, ukweli wote wa Feisal kuondoka katika timu hiyo. Ukumbuke ya kwamba sio mara ya kwanza Feisal kuhusishwa kuondoka katika timu ya Azam, lakini pia hata utokaji wake ndani ya Young Africans ulizua migogoro mingi kwelikweli mpaka alivyofanikiwa kujiunga na Azam FC. Klabu kama Simba Sports Club ilikuwa ikihusishwa kwa ukubwa zaidi kwamba Feisal anakwenda Simba tofauti na Azam. Klabu ya Simba ilikuwa inatazamwa zaidi kama ndiyo chaguo namba moja kwa Feisal, lakini baadaye mambo yakabadilika, wakaja wakamuona yuko katika viunga vya Azam. Kulikuwa na nini ambacho kilitokea ama kulikuwa na nini ambacho kiliendelea? Lakini wengi tunaelewa ya kwamba ilikuwa ni ngumu kwelikweli kwa Young Africans kumruhusu Feisal Feitoto kujiunga na hasimu wake mkubwa katika ligi ya Tanzania, namzungumzia Simba. Kwa hiyo wengi wakaitafsiri kama kwenda kucheza katika timu ya Azam ilikuwa ni njia ya Yanga kuweza kumruhusu tu, lakini sio kwenda kucheza Simba. Yaani Yanga waliweza kumruhusu Feisal kwenda katika timu ya Azam kwa sababu ni Azam, lakini ilikuwa ni ngumu Yanga kumruhusu Feisal kwenda Simba kutokana na hawa watu wawili tunajua ukubwa wao, lakini pia uhasimu wao katika ligi ya NBC. Kwa hiyo kutoka Azam kwenda Simba ni rahisi, wanakuambia hivyo kwamba kutoka Azam mchezaji kwenda Simba ni rahisi, kwa sababu sio mara ya kwanza tuliona hivyo mzee Bakhresa akiwatoa wachezaji wake Azam na kuwapeleka wekundu wa Msimbazi Simba. Tulimuona John Raphael Bocco alitokea Azam akatimkia Simba. Aishi Salum Manula alitokea Azam akatokea Simba. Kama sikosei na Erasto Edward Nyoni naye pia alitokea Azam akaja Simba. Kwa hiyo kuna utamaduni fulani ambao upo wa wachezaji wa Azam kupata urahisi kwenda katika klabu ya Simba tofauti na klabu chingine chochote katika ligi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo hata hili swala la Feisal, juzi moja kati ya mchambuzi ambaye tulimsikia akisema na Farhani akisema kwamba swala la Feisal na Simba liko 75%, yani kila kitu kimekamilika. Kinachosubiria kwa sasa hivi ni mzee Bakhresa mwenyewe aweze kuruhusu mchongo huo, aweze kuruhusu dili hilo, aweze kumbariki mtoto kwenda katika viunga vya wekundu wa Msimbazi. Ukumbuke hili ni dirisha dogo. Kwa hiyo kauli ni moja. Sasa leo tumezungumza na wanafamilia wa Azam kwa upande wao wameizungumzia ishu nzima ya Feitoto, tutawasikia hapo mbele, lakini kubwa zaidi wanakwambia kwamba Feisal kwa sasa hivi anaitaka sana Simba Sports Club. Feisal kwa sasa hivi anatamani sana akachezee Simba Sports Club kutokana anaonyesha wazi wazi na dhahiri anatamani kwenda kucheza timu ambayo ina mashabiki wengi kama ambayo alitoka hapo awali, nazungumzia Young Africans. Moja kati ya kitu ambacho ametudokezea ni kwamba hata Young Africans walipeleka ofa ya kumtaji tena Feisal kuchezea ndani ya Young Africans, lakini ofa hiyo kwa Feisal hakuitaka. Ametamani kwenda kucheza Simba Sports Club. Hao ni wanafamilia wa Azam, yani Bakhresa, wanakwambia kwamba sasa hivi Feisal anatamani mno kwa Tanzania hii, anatamani mno kwenda kucheza Simba Sports Club. Na taarifa kama ambazo zinazungumzwa ya kwamba mambo yako 75% kwa upande wa Azam, endelezwa hata hawa wametudokezea ya kwamba asilimia hizo 75 Basi hizo asilimia 25 zimebakia za mzee mwenyewe Bakhresa aweze kutoa go ahead kwa kijana na kumbariki kijana aweze kwenda katika timu ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Sasa hii ni moja kati ya kitu ambacho wanasimba wengi wanatamani kuliona linatokea. Ni kitu ambacho mashabiki wengi wa Simba wanatamani yasiwe maneno tu, isiwe ndoto na mawazo tu ya kufikirika. Wanatamani kuiona hili jambo linatokea ya Feisal Salum kwenda kucheza katika timu yao, kutokana na ubora wa Feisal vile ambavyo wengi tunaojua, mmoja kati ya wachezaji ambao wana quality kubwa kwa muda mrefu katika ligi ya Tanzania, lakini huwezi kushindwa kuongea kwamba Feisal ni kiungo bora kuwahi kutokea katika taifa letu la Tanzania, kiungo mzawa. Kwa hiyo sasa hivi Feisal na Simba unaambiwa ni asilimia 75. Lakini juzi nilikudokezea mshahara ambao kama ikiwezekana, kama ikitokea Feisal kwenda Simba ni milioni 32 kwa mwezi. Milioni 32 kwa mwezi atakuwa anakwenda kulipwa ndani ya Simba Sports Club, kama ikitokea kama ambavyo inazungumzwa. Milioni 32 atakuwa anakunja Feitoto. Kumbuke Azam anakunja milioni 16. Kwa hiyo anakwenda kuandika historia nyingine katika wachezaji wazawa wa Tanzania ambao watakuwa wanalipwa mishahara mikubwa ndani ya ligi ya Tanzania. Feisal Salum atakwenda kuandika historia nyingine ya kuwa mchezaji namba moja mzawa ambaye atakuwa analipwa mshahara mkubwa katika ligi ya Tanzania. Tajiri Mohamed Dewji inaelezwa kwamba usiku wa juzi aliweza kufika Tanzania. Ukumbuke Mohamed Dewji anakaa Dubai. Aliweza kufika Tanzania na lengo kubwa ni kukamilisha usajili katika dirisha dogo, na mmoja kati ya wachezaji ambao wanaelezwa kwamba amekuja kukamilisha sajili zao ni Feitoto. Kwa hiyo usajili wa Feitoto na wachezaji wengine katika dirisha hili dogo, mwekezaji na bilionea Mohamed Dewji tayari ameshafika Tanzania, na hayo yote inaeleza ya kwamba ni bol bol. Tegemea lolote kuanzia sasa hivi, kwa sababu hata vijana wa familia ya Bakhresa tumezungumza nao na wamethibitisha ya kwamba Feitoto na Simba mambo safi, muda wowote na saa yoyote chochote kinaweza kutokea katika dirisha hili dogo la usajili. Mfuatiliaji wa Battle TV, unaweza ukaacha komenti yako hapo kwa hicho ambacho tumezungumza wote, lakini kwa hilo ambalo linaenda kutokea, Feisal Salum ndani ya Simba nafasi yake unaionaje? Unamuona Feisal kwenda kushine ndani ya Simba kwa sababu tuliona alitoka Young Africans akiwa na moto, kaenda Azam, moto anaendelea kuuwasha mpaka sasa hivi nazungumzia ndio kinara wa assist pale juu. Kwa hiyo moto ni ule ule ambao walitoka nao Young Africans mpaka Azam. Sasa ndani ya Simba unaonaje, ataendelea vile vile ama mambo atakuwa shagarabagara? Unaweza ukaacha komenti yako hapo tuweze kwenda sawa zaidi. Mimi niseme shukran